Itakumbukwa kwamba mwaka 1994 serikali ilizuia mabasi ya abiria kusafiri usiku. Zuio hilo lilisababishwa na matukio ya utekaji wa mabasi uliohusisha uporaji na udhalilishaji wa abiria, ajali mbaya za mabasi zilizogharimu maisha ya watu na wengine kupata ulemavu wa kudumu, na uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara. Utekaji wa mabasi ulikuwa unafanyika kwenye maeneo yaliyokuwa na barabara mbovu na ambayo hayakuwa na mawasiliano ya simu. Ndugu wanahabari, sote tumeshuhudia kwa changamoto za usalama na miundombinu zilizokuwepo kipindi cha miaka ya 90 zimepungua sana au kuondolewa kabisa kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miundombinu ya barabara na mawasiliano ya simu vimeimarishwa karibu maeneo yote nchini, na mwaka 2019 serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi iliruhusu mabasi yote kukamilisha safari zake bila kujali ukomo wa muda wa saa 6 usiku isipokuwa kwenye maeneo yenye viashiria vya matishio ya kiusalama. Ndugu wanahabari, kutokana na usikivu wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwishoni mwa mwaka 2022 Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini ilianzisha ratiba za kuanza safari saa 11 alfajiri badala ya saa 12, muda ambao ulikuwa umezoeleka tangu mwaka 1994. Aidha, mwezi Mei 2023, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilitoa ridhaa ya kiusalama kwa LATRA kuanza kutoa ratiba za kuanza safari saa 9 usiku. Tathmini iliyofanyika kufuatia mabadiliko haya ya ratiba imeonyesha kuna mwitikio mkubwa wa wananchi kutumia mabasi hayo yanayoanza safari mapema na hakujajitokeza tatizo lolote baya la kutishia usalama. Ndugu wanahabari, kwa ujumla juhudi za Jeshi la Polisi katika kupambana na kudhibiti uhalifu ikiwemo kufanya doria katika barabara kuu na barabara za mikoa, hatua ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa mabasi ya abiria VTS kwa saa 24 pamoja na LATRA kutekeleza kanuni ya kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri kibiashara ya mwaka 2020 zimesaidia kupunguza matukio makubwa ya ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, mfumo wa VTS unaotekelezwa na LATRA umeunganishwa pia katika vituo vya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani makao makuu, na kwa sasa wakuu wa usalama barabarani mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mikoa maalum ya kipolisi RTOs pamoja na wakuu wa usalama barabarani wilaya wameunganishwa kwenye mfumo huu na wanaweza kufuatilia mwenendo wa mabasi ya abiria kwa saa 24. Madereva waliothibitishwa na LATRA wamepatiwa vitufe vya utambuzi, identification button au I button, ambavyo wanapaswa kuvitumia wakati wote wanapoendesha gari au kubadilishana gari baada ya kuendesha kwa saa 8. I button inawezesha LATRA na jeshi la polisi kujua dereva anayeendesha gari, anayeendesha basi wakati wote wa safari. Ndugu wanahabari, kufuatia mabadiliko haya chanya na dhamira ya serikali kuimarisha shughuli za uchumi wa wananchi wake kwa maeneo ya mijini na vijijini, na kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, wamiliki wa mabasi, madereva wa mabasi, wasafiri, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, serikali iliamua kuondoa zuio la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa mwaka 1994. Akitoa hoja kuahirisha mkutano wa 11 wa Bunge la bajeti la tarehe 28 Juni 2023, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliziagiza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuweka utaratibu wa mabasi kusafirisha abiria nyakati zote kwa maana ya masaa 24. Ndugu wanahabari, kufuatia uamuzi huo, wizara zetu mbili zilianza mara moja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuruhusu magari ya abiria kuanza safari zao kuanzia saa 9 usiku kama nilivyokwisha eleza, zikiendelea kufanya tathmini za kiusalama kwenye njia zote. Tathmini yetu imeonyesha kwamba moja, udhibiti wa usalama kupitia jeshi la polisi umeimarishwa kutokana na jitihada za serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuviwezesha kiutendaji Na kirasilimali watu jeshi letu la polisi. Lakini pili, mwamko wa wananchi hususan wafanyabiashara kutumia taasisi za kifedha badala ya kusafiri na fedha taslim cash umeongezeka. Tatu, serikali imeimarisha huduma za mawasiliano ya simu kwa kujenga minara ya mawasiliano kwenye maeneo mengi nchini, yakiwemo maeneo ambayo huko nyuma hayakuwa na mawasiliano ya simu. Lakini mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inao mfumo madhubuti wa kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS unaofanya kazi saa 24. Lakini tano, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeboresha miundombinu ya usafiri hususan barabara kuu na barabara za mikoa, na hivyo kufanya nchi yetu kuwa moja ya nchi zenye usafiri wa barabara unaoaminika na bora. Na mwisho, wafanyabiashara wengi wanaomiliki mabasi ya abiria wako tayari kufanya safari zao saa 24, lakini kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayotolewa kuhusu usafiri na usafirishaji wa abiria. Ndugu wanahabari, kwa msingi wa hoja hizo na kwa dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona mazingira ya kufanya biashara nchini yanakuwa bora na kuimarisha shughuli za kiuchumi miongoni mwa Watanzania na wawekezaji, serikali inatangaza rasmi kuanza kutolewa kwa ratiba za mabasi ya abiria kusafiri kwa saa 24 kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba 2023. Katika kutekeleza uamuzi huo, wenye nia njema, yafuatayo yanapaswa yazingatiwe na wadau wote wa usafiri na usafirishaji, wakiwemo wamiliki wa mabasi, abiria, madereva, LATRA, TANROADS, TAMISEMI na jeshi la polisi. Wamiliki wa mabasi wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa mujibu wa leseni zao. Pili, madereva wa mabasi wanapaswa kuthibitishwa na LATRA kwa mujibu wa miongozo inayotolewa mara kwa mara na mamlaka hii. LATRA inatakiwa kutoa ratiba za saa 24 kwa kushirikisha watoa huduma na kuhakikisha mfumo wa VTS na kituo cha mawasiliano vinafanya kazi wakati wote 24 hours per day. TANROADS itajielekeza kuhakikisha majukumu ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uwepo wa alama na michoro barabarani na uondoshaji wa magari mabovu barabarani na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utunzaji wa miundombinu yetu. Na mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe uwepo. Itakumbuka kwamba mwaka 1994 serikali ilizuia mabasi ya abiria kusafiri usiku. Zuio hilo lilisababishwa na matukio ya utekaji wa mabasi uliohusisha uporaji na udhalilishaji wa abiria, ajali mbaya za mabasi zilizogharimu maisha ya watu na wengine kupata ulemavu wa kudumu, na uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara. Utekaji wa mabasi ulikuwa unafanyika kwenye maeneo yaliyokuwa na barabara mbovu na ambayo hayakuwa na mawasiliano ya simu. Ndugu wanahabari, sote tumeshuhudia kwa changamoto za usalama na miundombinu zilizokuwepo kipindi cha miaka ya 90 zimepungua sana au kuondolewa kabisa kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miundombinu ya barabara na mawasiliano ya simu vimeimarishwa karibu maeneo yote nchini, na mwaka 2019 serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi iliruhusu mabasi yote kukamilisha safari zake bila kujali ukomo wa muda wa saa 6 usiku isipokuwa kwenye maeneo yenye viashiria vya matishio ya kiusalama. Ndugu wanahabari, kutokana na usikivu wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwishoni mwa mwaka 2022 Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini ilianzisha ratiba za kuanza safari saa 11 alfajiri badala ya saa 12, muda ambao ulikuwa umezoeleka tangu mwaka 1994. Aidha, mwezi Mei 2023, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilitoa ridhaa ya kiusalama kwa LATRA kuanza kutoa ratiba za kuanza safari saa 9 usiku. Tathmini iliyofanyika kufuatia mabadiliko haya ya ratiba imeonyesha kuna mwitikio mkubwa wa wananchi kutumia mabasi hayo yanayoanza safari mapema na hakujajitokeza tatizo lolote baya la kutishia usalama. Ndugu wanahabari, kwa ujumla juhudi za Jeshi la Polisi katika kupambana na kudhibiti uhalifu ikiwemo kufanya doria katika barabara kuu na barabara za mikoa, hatua ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa mabasi ya abiria VTS kwa saa 24 pamoja na LATRA kutekeleza kanuni ya kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri kibiashara ya mwaka 2020 zimesaidia kupunguza matukio makubwa ya ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, mfumo wa VTS unaotekelezwa na LATRA umeunganishwa pia katika vituo vya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani makao makuu, na kwa sasa wakuu wa usalama barabarani mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mikoa maalum ya kipolisi RTOs pamoja na wakuu wa usalama barabarani wilaya wameunganishwa kwenye mfumo huu na wanaweza kufuatilia mwenendo wa mabasi ya abiria kwa saa 24. Madereva waliothibitishwa na LATRA wamepatiwa vitufe vya utambuzi, identification button au I button, ambavyo wanapaswa kuvitumia wakati wote wanapoendesha gari au kubadilishana gari baada ya kuendesha kwa saa 8. I button inawezesha LATRA na jeshi la polisi kujua dereva anayeendesha gari, anayeendesha basi wakati wote wa safari. Ndugu wanahabari, kufuatia mabadiliko haya chanya na dhamira ya serikali kuimarisha shughuli za uchumi wa wananchi wake kwa maeneo ya mijini na vijijini, na kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, wamiliki wa mabasi, madereva wa mabasi, wasafiri, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, serikali iliamua kuondoa zuio la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa mwaka 1994. Akitoa hoja kuahirisha mkutano wa 11 wa bunge la bajeti la tarehe 28 Juni 2023, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliziagiza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuweka utaratibu wa mabasi kusafirisha abiria nyakati zote kwa maana ya masaa 24. Ndugu wanahabari, kufuatia uamuzi huo, wizara zetu mbili zilianza mara moja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuruhusu magari ya abiria kuanza safari zao kuanzia saa 9 usiku kama nilivyokwisha eleza, zikiendelea kufanya tathmini za kiusalama kwenye njia zote. Tathmini yetu imeonyesha kwamba moja, udhibiti wa usalama kupitia jeshi la polisi umeimarishwa kutokana na jitihada za serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuviwezesha kiutendaji na kirasilimali watu jeshi letu la polisi. Lakini pili, mwamko wa wananchi hususan wafanyabiashara kutumia taasisi za kifedha badala ya kusafiri na fedha taslim cash umeongezeka. Tatu, serikali imeimarisha huduma za mawasiliano ya simu kwa kujenga minara ya mawasiliano kwenye maeneo mengi nchini, yakiwemo maeneo ambayo huko nyuma hayakuwa na mawasiliano ya simu. Lakini mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inao mfumo madhubuti wa kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS unaofanya kazi saa 24. Lakini tano, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeboresha miundombinu ya usafiri hususan barabara kuu na barabara za mikoa, na hivyo kufanya nchi yetu kuwa moja ya nchi zenye usafiri wa barabara unaoaminika na bora. Na mwisho, wafanyabiashara wengi wanaomiliki mabasi ya abiria wako tayari kufanya safari zao saa 24, lakini kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayotolewa kuhusu usafiri na usafirishaji wa abiria. Ndugu wanahabari, kwa msingi wa hoja hizo na kwa dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona mazingira ya kufanya biashara nchini yanakuwa bora na kuimarisha shughuli za kiuchumi miongoni mwa Watanzania na wawekezaji, serikali inatangaza rasmi kuanza kutolewa kwa ratiba za mabasi ya abiria kusafiri kwa saa 24 kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba 2023. Katika kutekeleza uamuzi huo, wenye nia njema, yafuatayo yanapaswa yazingatiwe na wadau wote wa usafiri na usafirishaji, wakiwemo wamiliki wa mabasi, abiria, madereva, LATRA, TANROADS, TAMISEMI na jeshi la polisi. Wamiliki wa mabasi wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa mujibu wa leseni zao. Pili, madereva wa mabasi wanapaswa kuthibitishwa na LATRA kwa mujibu wa miongozo inayotolewa mara kwa mara na mamlaka hii. LATRA inatakiwa kutoa ratiba za saa 24 kwa kushirikisha watoa huduma na kuhakikisha mfumo wa VTS na kituo cha mawasiliano vinafanya kazi wakati wote 24 hours per day. TANROADS itajielekeza kuhakikisha majukumu ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uwepo wa alama na michoro barabarani na uondoshaji wa magari mabovu barabarani na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utunzaji wa miundombinu yetu. Na mamlaka serikali za mitaa zihakikishe uwepo mamlaka serikali za mitaa zihakikishe kuna kuwepo usalama wa abiria na huduma za msingi kwenye miundombinu wanayosimamia, hasa stendi za mabasi. Jeshi la polisi kwa upande wake liendelee kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda watu na mali zao wakati wote, usiku na mchana kwa taifa, na Kuimarisha doria katika maeneo ya stendi, barabara kuu na barabara za mikoa na kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa na kila mdau. Mwisho, serikali inataka kuona kuwa usafiri wa saa 24 unakuwa salama na wenye ufanisi. Hilo litawezekana iwapo kila mmoja atatekeleza wajibu wake na hususan kutii sheria bila shuruti. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia utekelezaji mwema.